Vile mumeambiwa, vijana waliniuliza nifikirie nisimame alafu tufanye kazi na wao. Wasee wakaniuliza, iko wasee wamekuja wakaniuliza, watu wazima wameniuliza, na vile mambo iko vizuri ni kujadiliana, si ndio? Wale walikuja na tukasema wacha tujadiliane na watu ndio tukienda mbele tunajua ati ya kwamba sio wale peke yao walikuja, hata wengine wako pamoja. Na huu ndio kama mkutano wa kwanza, town hall meeting ya consultation na kujua maoni yenu vile mmekuja hivi. Tumekuwa na mkutano wengine, lakini hii ndio ya kwanza, na sababu hapa ndio nyumbani. Tutakuwa na ingine kama hii kabla hatujaamua kabisa kusema hii ndio tunafanya na hii ndio mwelekeo wetu, na yaani kukuja na manifesto. Tumeelewana? Kwa hivyo nataka kuwashukuru sana, tuko pamoja nanyi vile mumenikubalia kutoka hapa. Mumenikubalia. Nataka kuwashukuru sana. Nitapata maoni ya watu wengine alafu tuendelee mbele. Watoto wetu wale ambao wamefika umri wa kupata kipande, tafadhali muwaambie wapate kipande. Muwaambie wapate kipande. Wakati ya kuandikisha kura ikifika, wajiandikishe kila mmoja. Hiyo ndio itasaidia nchi yetu. Sitaki kuwa mrefu. Asante kwa kuwa hapa. Mkienda nyumbani, Mungu awabariki sana.